Mimi naitwa Ethan Chaula ambaye ni mkulima katika kijiji cha Zinje, manispaa ya jiji la Dodoma, na pia ninajishughulisha na kilimo cha mazao ya karanga, mtama pamoja na mbaazi. Lakini kwa leo tutazungumzia namna ya kuandaa shamba la karanga kwa ajili ya hatua mbalimbali ambazo zitatumika katika maandalizi tutakayokuwa tumezungumzia. Kusudi uweze kuandaa shamba lako vizuri na kwa usawasawa, tunatumia trekta dogo la mkono ambalo ni rahisi sana kuweza kulitumia na linaweza likatumika na mtu yeyote ambaye atakuwa na nguvu ya kuweza kulishikilia na kuliongoza. Na pia trekta hili dogo la mkono linatumia lita 2.5 za diesel kuweza kulima eka moja. Na pia hiyo eka moja ambayo ungelima kwa trekta ungejikuta kwamba unatumia karibu shilingi 30,000 mpaka 50,000 kwa kumlipa huyo mtu wa trekta. Lakini kwa kutumia hii trekta dogo la mkono gharama yake ni ndogo, ni shilingi kwa sasa hivi kwa bei ya diesel ni kama shilingi 7,500 hivi. Kwa hiyo utajikuta kwamba unapotayarisha shamba lako kwa ajili ya upandaji wa karanga, ni hakikisha kwamba shamba linakaa katika level moja, kwamba kusiwe na mabonde mabonde, kwa sababu baadaye tutakuja ingiza teknolojia nyingine ambayo itakurahisishia namna ya kupanda. Utakuwa umelima umemaliza shamba lako na limeisha vizuri, basi kuna namna ya kupanda karanga. Karanga tunapanda kati ya mstari na mstari ni sentimita 50 na sentimita 10 kati ya shimo na shimo. Ni vigumu sana kwa mtu kuweza kuipatia hiyo nafasi, lakini kwa kutumia mashine za kusukumwa na mkono, planter zenyewe ni rahisi. Unachofanya ni kufunga kamba iweze kunyoka mpaka mwisho wa shamba lako. Baada ya hapo unachukua mashine unaielekeza kwenye, unafuata ile kamba, pia yenyewe itakuwa inadondosha mbegu, inafukia na inapanda vizuri mpaka utakapokuwa umemaliza. Kwa hiyo utajikuta kwamba ni watu wawili au mmoja anaweza kupanda eka moja kwa muda mfupi sana ukilinganisha na mtu angetumia jembe la mkono. Hivyo kwa kutumia hizi teknolojia inarahisisha na karanga pia zitapandwa kwa nafasi na kuweza kupata mavuno mengi baadaye. Lakini pia hii mashine unao uwezo wa kutumia kufunga chombo cha kupiga haro au kafunga jembe kwa ajili ya palizi, funga jembe kwa ajili ya kuvuna karanga. Hii ya kuvuna karanga tutaona huko baadaye kama Mungu atatujalia atafikia kwenye mavuno, namna ambavyo inafungwa nyuma ya hii pawatila, baada hapo inavuna karanga vizuri sana. Kwa hiyo ukitumia hizi teknolojia zote ambazo nimeelezea, nafikiri unaweza ukajikuta kwamba unapata mavuno mengi na pia unatumia muda ambao unakuwa ni rafiki, huchoki hususan kwenye shamba. Na pia inakuwa ni njia mojawapo ambayo inaweza kurahisisha kuweza kuwavuta vijana kuweza kurudi kwenye kilimo, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wengi wanakimbia kufanya shughuli hizi za kilimo kwa sababu wanaona ni kama adhabu wakifanya shambani. Teknolojia ambazo nimezitamka hapa nafikiri itakuwa na urafiki zaidi na vijana wengi wanaweza wakarudi mashambani na kushiriki kazi hizi za uzalishaji. Na kitu kingine ambacho tunajaribu kuangalia katika zao hili la karanga ni namna ya palizi. Pia tuna sumu ambayo inakiua magugu ambacho kinatumika kwa ajili ya kuangamiza magugu, lakini karanga inaweza kabaki kwa sawasawa bila kuathirika chochote. Ona yenyewe ni shughuli kubwa kwenye karanga katika uzalishaji, kwa sababu inasababisha mtu atumie muda mwingi wa kuchimba, kuangalia karanga sikate, lakini unapotumia kiua magugu hicho chenyewe kinachagua karanga inaachwa, inakandamiza majani na kuacha karanga inaendelea kukua bila ushindani wowote. Oh, haya yote ni kuhakikisha kwamba tuzalishe bila shida, bila adhabu, lakini tuwe na mavuno mengi ambayo baadaye yanatupa tija kubwa. Hivi vitu ni kwamba tunapofika kwenye hatua hizi za karanga, baadaye kama Mungu akijalia tunaweza tukapata mashine ambayo itakuwa inachambua pia karanga. Ukishavuna na mashine, unaingiza kwenye mashine na inatoa karanga zile, baada hapo unazikausha. Na pia mtu atakapohitajika tu, watu watahitajika tu ile swala moja la kuchagua mbegu, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna mashine ambayo ya kupura karanga. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila tunapozidi kwenda tunajaribu kuhakikisha kwamba tuna wapunguzia mzigo hawa wakulima wetu. Lakini ni namna gani ambavyo tunahakikisha hawa wakulima watahusishwa na hizi teknolojia.
Tutakapokuwa tumeanza kushirikiana baina ya halmashauri pamoja na wagani, tutazihakikisha hizi teknolojia wakulima wanazishiriki na wanazifahamu na upatikanaji wake. Mungu akijalia, tutaangalia ni namna gani upatikanaji wake utapatikana kusudi wakulima waweze kuzitumia na ziwe rafiki kwao na wahakikishe kwamba wanaongeza kipato na maeneo ya uzalishaji pia yanaweza kaongezeka kwa sababu teknolojia zipo. Ni kuhakikisha hatima ya siku kilimo kiweze kuwa na mchango mkubwa katika maisha ya mkulima na hakikishe kwamba mkulima ananufaika na kilimo kuliko hivi sasa ambavyo mkulima anaonekana kama kilimo ni adhabu, lakini si kwa vile ambavyo tunavyofikiria. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tunakipigania sana ni kuhusisha vijana warudi kwenye kilimo, na bila kufikiria vijana wa kina mama. Maisha mengi unakuta kina mama baada wa sisi wanaume mfumo wetu wa maisha unakuwa ni mfupi, lakini unakuta mama yupo pamoja na watoto. Lakini kama watahusishwa wakafahamu hizi teknolojia wakashiriki katika kuzitumia, itawarahisishia wao katika kuendeleza uzalishaji ambao utakuwa na tija katika maisha yao. Kuna taratibu nzuri ambayo serikali nimeona katika peperushi mbalimbali kwamba inahimiza vijana waweze kurudi kwenye kilimo, lakini kwa namna ambavyo serikali itawapatia hawa vijana mafunzo. Nafikiri ni mwezi wa pili hapo Bihawana kituo cha wakulima, ambapo vijana watakusanywa katika maeneo mbalimbali na kupatiwa elimu ya uzalishaji na baada ya hapo watapatiwa maeneo ambayo ndio imekuwa ni changamoto kubwa, maana vijana tunasema warudi kwenye kilimo, lakini unakuta kwamba wengi hawana ardhi ya kuzalisha. Lakini kama wataweza kupata elimu wakapatiwa maeneo ili swala ambalo serikali inasema maeneo makubwa kwa ajili ya kilimo kikubwa, na nafikiri itafanikiwa vizuri zaidi. Kwa msingi huo naona nami ninaunga mkono kama vijana wataweza kupatiwa elimu na kuhakikisha kwamba wana unganishwa na hizi teknolojia ambazo nimezieleza hapa. Kwao kilimo kitakuwa ni rafiki na itakuwa ni rahisi kwa vijana kuweza kurudi kwenye kilimo.
Kwa jina naitwa Agostino, mnakaa mtaa Nzinje. Mimi ni mkulima na kupanda na mashine. Napanda na mashine nalaisha na upandaji bora.
Na mashine labda inakurahisishia kwa namna gani utofauti wa jembe na hii mashine?
Hii tofauti na jembe. Inarahisisha tofauti na jembe. Kwa siku natumia eka 2 3 napanda.
Na wakati unatumia jembe?
Jembe tutaweza nikatumia labda masaa 4 au 5, maana nitakuwa nachelewa. Hii ndio ni rahisi.
Mzee hapa tuko shambani anaendelea kupalilia na sisi tunapanda, tuko nyuma yake. Kwa hiyo karibuni sana.
Wito wako labda kwa ambao bado hawajajua fursa ya hii mashine?
Na hii mashine ni fursa, vijana wenzangu, naomba tujitahidi, maana kuna vikundi kama mnataka kulima karanga, mnamuona mzee Chalula hapa. Kama una heka kadhaa tunakuja na mashine zetu tunapandia. Kwa hiyo maana si fursa na hii vijana tuamke, tupange vikundi. Kwa hiyo fursa hii iendelee. Karibuni sana.